Leo hii tumekuwa na hapa uwanja wa Benjamin Mkapa tumekuwa na mashindano ya mbio za uwanjani, na niseme kwa neno la kimichezo track and field. Na mashindano haya ni moja ya mashindano makubwa niseme, kwa mara ya kwanza tangu tumeingia madarakani, hasa kwa hizi mbio za uwanjani. Na mbio kama hizi tangu sisi wakati nakimbia hatujawahi kuwa na mbio ambayo imejumuisha baadhi ya nchi za Afrika Mashariki na Kati. Leo tumekuwa na wanariadha kutoka Ethiopia, tumekuwa na wanariadha kutoka Uganda na Kenya. Sasa mashindano haya niseme tu ni mwanga katika safari yetu hii ya uongozi mpya wa shirikisho la riadha. Lakini niseme tu kwamba tumeona wanariadha wa hapa nyumbani kwa namna walivyoshiriki, baadhi wamefanya vizuri sana na wameweza kuweka muda wao bora katika mashindano haya. Lakini vile vile tumekuwa na baadhi ya event tumekuwa na uhaba wa wanariadha. Sasa huu uhaba wa wanariadha ndio kule ambako nilikuwa nasema kwamba tumekuwa na uhaba wa wanariadha hasa kwa upande wa wanawake, lakini kwa na vijana. Na niseme tu kwamba sisi kama shirikisho la riadha au uongozi huu mpya sasa tunalenga kwenda kufanya kids development na youth development athletics. Huku ndiko tutakako kwenda kutengeneza succession plan kwenye riadha. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tumekuwa na lakuna kubwa sana kwenye riadha. Tumekuwa na seniors wako pale juu, lakini hapa chini hakuna watu wa kuja kupokea kile kijiti. Kwa hiyo sasa tunakwenda kulenga kwenye mashindano ya kwenda kutengeneza vijana na watoto. Tutakuwa na mashindano ya watoto, tutakuwa na mashindano ya vijana, na hii tutatawanya kwenda kila mkoa kuhakikisha kwamba kila mwanachama wetu ambayo ni mikoa watafanya mashindano kama haya. Lengo letu ni kwenda kuibua vipaji kule chini, na kule baada ya Olympic inayokuja 2028 naamini tutakuwa na wakimbiaji wengi hasa wa mbio za uwanjani. Tumekuwa na wakimbiaji wachache sana hasa wa mbio za uwanjani, ni kwa sababu ya changamoto hii tuliyoipata hapa nyuma. Kwa hiyo kwa miaka 10 tumekuwa na changamoto hiyo. Miaka yetu sio wakati tunakimbia tulikuwa na wakimbiaji wengi sana wa mbio za uwanjani. Hata kwenye michezo ya Olympic tulikuwa tayari kuna wachezaji wamequalify. Sasa hivi tumekuwa na wachezaji wanao qualify kwa ajili ya mbio za barabarani, hasa kwa mbio za marathon. Sasa leo hii tunakwenda kwenye mashindano ya riadha ya dunia, tuna wanariadha sita ambao wamequalify kwa ajili ya marathon, lakini hatuna mwanariadha hata mmoja aliyequalify kwa ajili ya mbio za uwanjani. Twende kwenye mita 5,000. Wakati sisi tunakimbia mita 5,000 tuna wanariadha kama 10 tunaingia kwenye mashindano ya Olympic. Wakati tunashiriki michezo ya Jumuiya ya Madola tuna wanariadha kama saba kwa mbio za uwanjani, tofauti na marathon. Sasa hapa katikati tuna mwangwi tumeupata, lakini sasa tunataka tufunge hii gap, hasa uongozi wako madarakani. Kwa mwanzo tumeanza na haya, lakini naamini tutakwenda kufanya vizuri zaidi kwa event zingine zinazofuata. Tumeshatoa maelekezo kwa viongozi wa vyama vya mikoa na wilaya kwenda kwa kufanya mashindano ya vijana, mashindano ya watoto. Na programu hii tutaendelea kuhamasisha pia kwa wazazi. Tunaomba wazazi wengi wajitokeze kwa wingi, hasa kwenda kuhamasisha watoto wetu, hasa kwenye mchezo wa riadha. Mchezo wa riadha ndio mchezo pekee. Mtu mmoja kwenye riadha ni timu ya taifa. Akipata mwanariadha mmoja medali kwenye mashindano makubwa, anainua taifa zima.